Basi hatimaye mwalimu alikuwa ameghadhibika sana sana sana. Yaani alikuwa ameghadhibika kiasi kwamba alikuwa anatamani hata kazi aiache. Basi wale wazazi walikuwa wamekuja hapa. Huyu bwana mkubwa wanamuita Chi, huyu hapa wanamuita Chi. Huyu wanamuita Chi. Yaani majina yao tutakuwa tunatambua taratibu taratibu huko mbele kwa sababu picha inaanza. Unaweza ukachanganyikiwa, lakini huko mbele na imani kila kitu kinaenda sawa. Huyu mzee wanamuita Bai Feng. Huyu hapa jamaa huyu anaonekana mwanaume anaitwa Bai Feng. Basi walikuwa wanakuja hapo kwa ajili ya kuwakaribisha wageni mbalimbali katika hii sherehe maalum.
白兄，
Yaani wanaita miongo. Miongo 10. Yaani ni miongo sijui wanahitaji.
我酒
Yaani ni ile miaka 10.
比不得
Yaani ni kama miaka 10 hivi.
山上就
Ina maana huyu jamaa anahisi ana miaka 100 kwa sababu anaposema miaka 10 ina maana tangia azaliwe kuna miaka 10 10 10 ambayo imeweza kupita hapo. Kwa hiyo leo ni kama miaka 10. Yaani miaka 10 10 10 ndo anaadhimisha leo. Unaona? Nadhani utakuwa umenielewa vizuri ninapozungumza hivyo. Yaani kwamba huyu mtu ambaye anaadhimisha hii mtu ambaye anahusika na hii sikukuu ya kuzaliwa leo wanamuita Wade au Magugu.
久仰久仰。
Huyu mtu yani tangia azaliwe ameadhimisha miaka 10, yani ni kama ana miaka 100.
还可以说说真是
Yes, kwa lugha rahisi.
南西北白万剑。
Basi wakati wako hapo anazidi kujadiliana mengi sana. Mtaalamu sasa yuko. Sasa upande wa pili bwana mdogo sasa ameshikwa, wanamuita Shi.
你们想想，
Ameshikwa sasa. Anapelekwa gerezani kwa ajili ya kufungwa kutokana na upuuzi aliofanya. Na baba mnafanya nini? Hatimaye akampigia kufuli tap, atulie hapo. Upande wa pili sherehe inaendelea, lakini eneo ni moja lili, sio kwamba ni maeneo tofauti.
我们大家
Ina maana wale wanafunzi wapo katika eneo hili hili wanapoita Snow Mountain, lakini pia yule dogo amefungwa pembeni kidogo ya hapa, ile eneo lake ni moja.
哎就会跟大家见面了。
Basi kuna mmoja ambaye aliweza kuuliza, maana wengi walikuwa wanatamani kuweza kumwona mkuu. Anaambia mheshimiwa,
老爷子怎么现在还不出来啊？我们
mbona mzee mpaka saizi bado hajatokea? Sisi shingo zetu zinauma kuchunguza huku na huku kumsubiri. Anasema
后堂更衣，
baba yangu Wade anabadilisha nguo, muda si mrefu atakuja hapa. Lakini kwa sasa inatakiwa tuendelee kunywa. Haina haja ya kuanza kuuliza maswali. Haya mengine yatakuwa baadaye.
这件大事马上就要降临了。
Kwa hiyo mzee atakuja muda si mrefu, kwa hiyo tuendelee kupiga unywaji. Kila mmoja aendelee kusherehekea, maana leo ni siku ya furaha kwetu. Haya, jamani tunywe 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 tunywe. Basi wanapiga mvinyo. Hawa wenzetu hawa. Unajua hawa wenzetu nchi yao ina baridi, yani kule kwao kuna baridi kali sana. Kwa hiyo wanaamini kwamba unywaji wa pombe unaweza kuletesha joto katika mwili.
又
Unaona? Lakini mama bado alikuwa anawaza mengi sana kuhusiana na mwanae.
收拾
Ila baba alikuwa anajaribu kumsisitiza kwamba kwa sasa tuangalie kwanza mambo ya msingi, au mengine yatakuja baadaye.
出头
我听说
Unaona? Alikuwa anajaribu kumsisitiza hapa.
10年了，
Kuna kitu ambacho nataka uweze kuona nacho sambamba ili usiweze kupotea popote, na ndio maana narudisha nyuma muda mwingine. Lakini tunaenda sawa usiwaze. Basi kila mmoja alikuwa anapiga maji. Anaambia tafadhali.
现在
Unajua muongo mwingine siku hizi madhehebu madogo madogo duniani yako mengi.
让威德先生
Sawa? Kwa hiyo hapo unapoona kuna madhehebu mengi sana yametoka katika sehemu mbalimbali yamekuja hapo kwa ajili ya kuja kusherehekea. Sasa kuna watu ambao wametoka katika kisiwa kimoja wanaita Siake. Ni kisiwa ambacho kwa sasa kipo katika hali ngumu sana.
哎，二位师兄，
Haya, sasa upande wa pili bwana mdogo kafungiwa. Anaomba ambaye jamani, sasa amekaa pale.
是那个老，
Hawa ni ndugu hawa nje hao. Yaani ndugu wawili hao. Na hisi ni mapacha.
他做什么对呀，对吧？对，你跟他作对，他折腾我们，你这折腾来折腾去的，受苦的还不是你自己，是不是啊？
哎，
Akaambia jamani, nyi watu wawili nyinyi.
骂他的你们俩嘴软啊，还好我爹娘每次拿来的东
Unajua mimi sioni kama kuna kitu chochote ambacho mnaweza mkanikemea hapa.
西了，
Kwani kitu gani? Au nyinyi ni watu waaminifu sana kwa mwalimu?
这样吧，
Ha, sisi sio waaminifu bwana.
揍他一顿，也替咱，
Unajua umejifunza Kung Fu na wewe inaonekana ni mtaalamu sana.
你把功夫学好，
Sasa si mbaya kuweza kumwelekeza mtu.
替咱们出口气呀！
Lakini kwa nini uko unampa kipigo yule mtu ili akome yule mwalimu?
满地找牙，我跟你说，
Anasema hapana, sikuweza kufanya hilo jambo. Akaambia kwa nini?
我看看我爹娘来没来。
Akaambia basi nyinyi ondokeni, mimi mnaweza mkaniacha hapa nikiwa naendelea kukaa. Ha, okay.
啊！
哎，徐霞，
Lakini naombeni mkanisaidie kuangalia wazazi wangu, sawa eh? Haya. Dogo naye anaamini kwamba wazazi wake wamekuja katika ile eneo. Kwa hiyo akawa anaambia watu kwamba kama endapo wataenda katika sherehe, basi akajaribu kuangalia wazazi wake na wamwambie kwamba mtoto wake yupo sehemu fulani amefungwa.
碧海青天剑。
Tunakuja upande wa pili sasa, unakutana na binti wanamuita Siu.
奶奶，
Binti wanamuita Siu alikuwa na bibi yake hapa.
哎，
Mara nyingi bibi waga anapenda sana kusimulia stori za uongo uongo. Anaambia unamfahamu Mwalimu Miao?
他呀，跟奶奶呀求爱不成，我一
Anaambia ndio namjua. Unajua Mwalimu Miao ni mtu mpuuzi, alikuwa ananitaka lakini alikuwa ameshindwa kunitongoza.
忠诚一，
Sasa baada ya kuona mimi nampa chambavu wale mnamkataa, basi akaamua kuhamia kuwa ni miongoni mwa kuhani ambao wapo katika upande wa dini.
就是
Unajua mimi wakati niko mdogo nilikuwa mrembo sana. Binti anaitwa Siao.
手指头切下来了一个，
Kuna mwanaume mmoja nilikuwa nimempata.
不爱
Huyu mwanaume alikuwa ameandika barua kwa kutumia, yani wino wake ulikuwa ni damu, alijikata kidole akanitumia mile barua.
气，
Sasa huyu mwanaume alikuwa mpuuzi.
再一吵架，
Nilikuwa nataka niweze kumkubali, inaonekana ni mtu ambaye akiwa na hasira kidogo tu anajikata kidole, hasira kidogo anajikata kidole, hasira kidogo anajikata kidole.
赶紧，
Sasa hebu angalia, kutokana na hasira alizokuwa nazo mtu huyu, kama zitazidi kuwa nyingi, vidole vikiisha atajikata nini?
就是这么得名的。
Akaambia ho, kumbe ndio yule ambaye anapatikana katika kele Shaurini ambaye alijikata kidole kimoja. Akaambia ndio, ndio huyo.
当
Kuna mtu mwingine ni mpumbavu anaitwa Chai.
道长啊，
Yeye pia ni mshenzi. Yeye alikuwa amenifuata kwa ajili ya kunitongoza. Lakini baada ya kunitongoza mtu yule ilionekana anaongea sana. Yaani anaongea sana, kuna muda mwingine ana maneno matamu kweli.
我发现哦，
Bibi yako nilimpenda, lakini siku moja aliweza kunidanganya.
道士
Baada ya kunidanganya nikamkataa. Hapo hapo aligeuka na yeye pia kuwa kuhani, akaamua kuenda kwenye upande wa dini.
什么要当道士呢？是因为他的爹妈呀得了重病，他在神仙面前许一辈子伺候神仙。
Kuna mwingine pia alinipenda, lakini baadaye naye pia aliamua kuwa kuhani. Kwa nini? Kamuuliza kwa nini? Anasema nimeamua kwenda kuwa kuhani kwa sababu wazazi wangu ni wagonjwa sana. Kwa hiyo nimeenda katika upande wa dini kwa ajili ya Mungu ili kuweza kuwasaidia wazazi wangu.
了一场，我当
Unaona? Bibi anajaribu kumsimulia stori ambazo wakati yuko msichana, namna ambavyo alivyokuwa mrembo na wanaume alivyokuwa anajingatangata na tabu ambazo alikuwa anazipata dhidi yake.
说过好多。
Anambia bibi, mara nyingi unakuwa unasema mambo yale yale kila siku, una jambo jipya. Ndugu Feng. Sasa mama aliweza kumuita ndugu Feng. Akamwambia samahani na maongezi na wewe. Basi ndugu Feng alienda.
这孩子练剑吧，总不能让我们夫妇二人来
Ndugu Feng, ina maana mwanangu mara zote anakuwa anafanya mazoezi ya upanga. Kama ingewezekana ningepata hata mara moja niweze kumuona. Akaambia dada mdogo, usijali.
过来，你们先喝酒。
Baada ya kumaliza zoezi la panga utaweza kumuona na utazungumza naye. Basi mimi naondoka na kazi nyingi nafanya. Aliondoka, lakini mama hakupenda.
讲讲。
Anatamani kuweza kumuona mwanaye. Kwa nini wanamzuia kumuona mwanaye?
哟，你爷
Lakini wakati upande wa pili bibi bado anazidi kumpa hadithi za hapa na pale.
过来，也是。
Anasema hata hilo pia uliwahi kuliongea. Kila siku unakuwa unaongea stori zile zile.
来，我们去闯江湖吧。
Bibi, mimi nadhani twende tukauchunguza ulimwengu sasa.
啊，
Unajua kukaa humu ndani tu peke yake inachosha.
尤其是脸看着就让人受不了。
Anaambia kweli inachosha sana.
嗯，不过你想想，看着他那张脸，
Lakini hebu fikiria kwanza. Hebu fikiria ujue uso wa babu yako kama endapo atajua umetoka nje.
你年轻的江湖怎么到了我这儿都不让下山？
Bibi, unajua mara zote mimi nimekuwa ndani kama utumbo. Yaani nakaa tu ndani.
现在都
Yaani hata muda wa kusema nitoke nje angalau kidogo nikaangalie mazingira na dunia inakuwa ni ngumu.
最关键的就是，
Anasema basi katika huko duniani kuna vijana wengi sana mashujaa ambao wapo.
说起这件事情了，你记住啊，如果你要嫁人，不能
Anasema lakini katika akili yako mpaka sasa sijui ni nani ambaye unatarajia aweze kukuoa.
来，
Ila natamani uweze kumpata mwanaume mzuri kama babu yako. Bibi, sitaki.
应该到江湖上多走一走，看看江湖上还有，
Lakini pia mimi natamani wewe bibi pia uweze kutembea tembea sehemu nyingi zaidi, angalau uweze kwenda sehemu mbalimbali, tuzunguke katika miji yote.
是不是？
Ingekuwa vizuri pia, au unasemaje?
奶奶还真不是跟你吹牛，自从我嫁给
Anasema bibi yako kwako hajawahi kusema chochote.
湖上
Unajua mimi tangia niolewe na babu yako, wakati nilikuwa ni mwanamke mzuri sana kuliko wanawake wote duniani.
美女了时候，真的
Yaani nilikuwa na mwanamke mzuri mrembo vibaya mno.
啊。不过以后啊，你看上的人呢，一定要像你爷爷，
Lakini je, wewe unampenda nani katika siku zijazo?
还要帅，还要经过奶奶同意才
Eh? Natamani utampata mwanaume mzuri sana ambaye anaweza akaendana na babu yako. Sawa. Babu aliweza kutoka. Bibi alitoka. Lakini binti, maongezi ya bibi mara nyingi waga yanamchosha kwa sababu waga anapenda sana kuongea uongo. Uongo. Binti kwa sasa anatamani kuweza kutoka nje. Kuna kitu ambacho kijui.
行。
I say, huu ni mlima na huu mlima kwa ndani umechongwa, umetengenezwa nyumba. Na hiyo nyumba imetengenezwa kwa mfumo wa gorofa. Yaani unaweza ukapanda ngazi unakuja mpaka gorofa ya juu kabisa kule. Unaona? Kwa binti inaonekana chumba chake kiko juu sana, kwa anatamani kuweza kushuka chini ili aweze kuzunguka dunia, lakini nafasi anaikosa. Haya, upande wa pili sasa, mheshimiwa anawasili, wanamuita Magugu au Wade.
Ambaye ni mtaalamu wa martial arts, ambaye ndio kiongozi, ambaye yeye leo ndio siku yake ya kuzaliwa rasmi. Unadhani jambo linakuwaje? Niwaambie tena kwamba chaneli yangu ya YouTube ya kwanza iliweza kufutwa, yani imefutwa juzi baada ya kwenda kuposti picha ambayo inatoa copyright ambayo inaitwa Love Moon, Amun Love. Lakini kwa sasa niwaambie kwamba kuna nyingine nimefungua, kwa hiyo inahitaji tuwe sambamba. Na picha nimeanza mpya kwa sababu zile zingine siwezi nikaenda nazo tena. Tunahitaji tuanze upya kabisa. Kwa hiyo hapa twende sawa, mambo yazidi kuwa safi. Mtaalamu sasa anaingia. Tuende katika episode inayofuata, nadhani jambo linakuwaje. Bulbul.